Kwa aina mbalimbali ili waweze kumwona Yesu. So kama wewe unaona ya kwamba haujajitesa mahali, unaona tu mteremko, kuna watu wamegharimika na watu wameumia kwa sababu ya jina la Yesu Kristo. Haleluya. So tunasoma Kutoka 34. Tunasoma mlango wa 34 mstari wa 12, 13, 14.
Kutoka 34:12 inasema, ujihadhari nafsi yako usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, isiwe mtego katikati yako, bali utabomoa madhabahu zao na kuvunja vunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao. Maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu. Usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao. Mtu mmoja akakuita ukaila sadaka yake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Musa anaingia katika nchi ya kigeni, na sisi tumeingia mahali hapa, sisi ni wageni. Haleluya. Kwa hivyo Mungu anamwambia Musa ya kwamba ujihadhari nafsi yako, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ili ile unayoiendea isiwe mtego katikati yako. Haleluya. Mambo haya ni kwamba sasa tumeingia hapa, sisi ni wageni, na Bwana akanasema ya kwamba sasa ujihadhari, chunga ulimi wako, chunga mienendo yako, chunga tabia yako, isije ikawa mtego kwa wenyeji. Haleluya. Maana sisi sasa ni kioo ya hii kanisa. Watu wakitaka kuona wokovu wanaangalia wewe unatembeaje. Watu wakitaka kuona injili inaenda vipi wanaangalia wewe ambaye umekuja. Haleluya. Kuanzia katika mavazi, tabia yetu, maneno tunayoyaongea yanaleta nini? Je, wewe ambaye Mungu amekutuma ama ni wengine? Haleluya. Kwa hivyo Bwana akanaambia Musa awaambie hawa wana wa Israeli, hii nchi mnayoiendea hii, mkae macho, msije mkawa mtego katikati ya watu. Haleluya. Naongea na vijana wangu, Mungu amenijalia ninao. Angalieni sana tabia yenu isije kawa mtego katikati ya hawa watu, maana Mungu anajua ya kwamba sasa nyinyi ndiyo nuru inayong'aa pale nje. Watu wanaangalia mnatembea namna gani, mnaongea nini na mnafanya nini. Haleluya. Kwa hivyo tuangalie sana mienendo yetu isije kawa mtego tunapohubiri injili pale nje. Badilisha hiyo beti. Tunapoendelea kuhubiri pale nje, kuna tabia ambayo inaangaliwa. Haleluya. Ukiwa mtukanaji wanasema na pastor amehubiri, tumesikia injili kali sana nje, lakini mbona hawa wana matusi? Lakini mbona hawa wako wanajificha wanavuta sigara? Mbona hawa watu tunawaona kwa vichochoro fulani, mambo yenye wanaongea si mazuri. Kwa hivyo tunakuwa mtego na hawa watu wa nje ya kwamba hawa ni wale wale, hawa ni wale wale. Lakini sasa tumeonywa na Roho wa Mungu ya kwamba tuwe macho kwa sababu ya hawa watu wanatuangalia waone, je, mmeokoka?
Tabia yenu inaonyesha nini? Hata kuna mtu atakuja tu hapa aongee ujinga kabisa, aone unakasirika ama ukasiriki. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana, msipigane, msijibu vibaya, msifanye dharau kwa mtu yeyote, maana Bwana anawaonya mapema ya kwamba angalieni. Haleluya. Angalieni isiwe mtego katikati yenu. Hata mwingine atakwambia, kwani pastor wako amehubiri hivyo? Anakukumbusha maandiko, pastor wako amekwambia hivyo. Kwa hivyo nakwambia ukae macho wakati wowote, ukijua ya kwamba wewe ni kioo ya hii kanisa. Wewe sasa watu wote wanakuangalia. Wewe ndiye nuru ambayo Bwana anasema ya kwamba mtang'aa, watu wengine waweze kutazama, watu wengine waweze kuona ya kwamba kuna nuru mahali pale. Haleluya. Yes. Msichana wangu unaishi hapa, watu wakija usiwajibu makosa, maana wewe ni kioo ya kanisa, wewe ndio macho ya kanisa, wewe ndio watu wanaona. Sisi tunaondoka tunaenda, lakini wewe ukibaki hapa watu wanakuja na maneno ili waone umeokoka ama hapana. Haleluya. Ukiteleza tu anasema ndio wale wale tunawajua hawa, tunawajua. Kwa hivyo andiko imesema ya kwamba tujihadhari nafsi yetu. Mstari wa 13, bali mtabomoa madhabahu zao na kuvunja vunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao. Haleluya. Kuna nguzo watawawekea nyinyi. Haleluya. Naona hapa nje hapa kuna nguzo imewekwa, mtego. Haleluya. Kiguza tu, si ndio kanisa sasa? Hii ndio kanisa hii. Ndio kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ile wanasema ya kwamba tukaweze kubomoa madhabahu zao. Haleluya. Hiyo sijasema uache, maana Bwana anasema tunabomoa madhabahu yao. Ni gani? Ni tabia wanaoifanya, mambo ambayo wanaoyafanya, tutayakemea, tutayaondoa katika jina la Yesu. Haleluya. Hiyo hatujaambiwa tunyamaze. Madhabahu yao ambayo walioweka, walioyapanga, wakayategemea ya kwamba labda ndiye Mungu wao, hayo tumeambiwa tubomoe, tutandaze kila kitu, tutoe nguzo ambazo wataegemea, tuondoe kila kitu, nao wakaweze kumjua Mungu wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kukatakata maashera yao hatutaachilia. Atakuja kwako akwambie, nyinyi mko kanisa gani? Kwa hiyo kanisa yenu inatokea wapi kwanza? Mission iko wapi? Ha? Bishop wenu ni nani? Kata hiyo maashera yaondoe. Maana kuna watu watakuja katika njia ya kupeleleza na kuchunguza, wajue ya kwamba nyinyi mna misingi gani. Basi waambie ya kwamba misingi yetu ni Yesu Kristo, na sisi misingi yetu tunapenda Injili ambayo inatuweka kweli. Hakuna mambo mengine ambayo tunafuata, tunafuata Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo mkae macho wapendwa, kukata madhabahu, kubomoa na kuharibu. Haleluya. Kuna watu watakuja kuleta madhabahu yao katika njia tofauti, mnaweza ukakubali. Kuna mtu anaweza kuwa na pesa nyingi akaja akasema, mchungaji, mimi naona una floor hakuna. Sasa mchungaji, mimi naona ninunue simiti tuweze kuweka floor kanisa ya Mungu.
Kwanza Roho wa Mungu akukumbushe anatokana na nani. Haleluya. Tusije tukatekwa mateka na watu na mataifa. Haleluya. Maana wakikuwekea flow, wewe utakuwa umeshikwa mateka na yule aliyeweka flow. Wakati wa kura yeye anataka kura yake umlipe. Haleluya. Kwa hivyo unamuuliza kabisa, wewe ndugu, ukiweka madhabahu madhumuni yako ni nini? Unatoa kwa sababu ya moyo mweupe wa Mungu ama unaegeza ili ukaweze kujibiwa katika kura? Basi kama hata simama vizuri, tutamwambia ya kwamba haiwezekani, maana madhabahu inajengwa na nguvu za Mungu, bali si nguvu za wanadamu. Haleluya. Na ndio naona maana tuko mahali hapa, hatujategemea mwanadamu, maana mwanadamu anaweza akabadilika. Haleluya. Tulipoungana na ndugu akasema stima mnapata kabla Jumatano asubuhi naweka stima. Lakini kwa sababu yeye ni mwanadamu, hata hana habari, hajapiga simu kuuliza pastor mpata moto wapi? Hapana. Haleluya. Na kuna kila kitu tumeweka, bado yeye alete waya tu aweke. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunajua ya kwamba mwanadamu ukimtegemea siku yoyote anaweza akageuka. Haijalishi yeye ni baba ama ni mama yako, haijalishi yeye ni nani wako, hata mtoto wako anaweza kukugeuka. Tumeona wengi watoto umemlea akasoma akakua akajielewa, baadaye akasema lakini nashuku natakana. Sasa hii unajua wameleta DNA kila mahali, si ndio? Sasa hii si watu wa kwenda ng'ambo kutafuta DNA, ati naenda Nairobi kutafuta. Hapana, unaweza fanya tu hata huku. So anasema huyu mzee vile nimemsteady vile anakaa, si baba, mpaka nifanye DNA ndio nijue kweli huyu ni mzazi wangu ama vipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hata mtoto anaweza akabadilika, anaweza kukataa, anasema si wewe. Kulingana na story yenye mama alinieleza, naona mimi si mtoto wa huyu mzee. Ama huyu mama vile ana behave hawezi akanizaa mimi, mpaka nifanye DNA nijue. Bwana Yesu asifiwe sana. So mama, unaweza pelekwa dada Regina, unaweza pelekwa DNA na hujui. Wanakuambia mama, mgongo inauma kifua, unasema twende nikupeleke hospitalini. Saa hiyo ni nani huyu? Jesinta. Anasema baba, mama, twende nikupeleke hospitali utibiwe, na anaambia daktari nataka uangalie kabisa. Chukua sampuli zake, zangu ndio hizi, uangalie kama kweli huyu ni mama ama si. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu siku hizi ni za mwisho, mambo haya yako. Tumeona wengi katika taarifa za habari, wazazi wanalia machozi, wamekataliwa na watoto. Tumeona wazazi wanakataa watoto wao ya kwamba labda ilikuwa bahati mbaya, ulizaliwa bahati mbaya, sikukutarajia. Haleluya. Kwa hivyo nyinyi mnaolisikia neno la Mungu, kuweni makini kuangalia na kuharibu yale madhabahu mabaya ambayo watu wataleta. Tuachilie madhabahu ya Bwana ambayo yamepakwa mafuta yafanye kazi ndani yetu. Haleluya. Kila wakati unapotembea unasema, Mungu, kuna mahali nimeweka agano langu ya kwamba nitabaki katika hayo madhabahu, nione Bwana unanitendea nini juu ya maisha yangu. Usisahau madhabahu ya kweli ya Bwana ambayo tumeyajenga kwa gharama, tukimtafuta Mungu. Tumechekwa, tumedharauliwa ya kwamba hawa watu hawana mwelekeo, hawa watu watashindwa, hawa watu hawatafaulu. Haleluya. Yes, lakini ni Bwana amefanya. Kwa hivyo kitu cha kwanza baada ya kuweka madhabahu ya Bwana, tubomoe madhabahu ya shetani, tubomoe kazi ya adui, tubomoe kazi ya uvitina na chuki, ili tuachilie madhabahu ya Bwana yakae ndani yetu. Haleluya. Kama madhabahu ya Bwana yatakaa ndani yako, sioni kama kuna jambo litakuzidi kiasi ya kwamba ushindwe kumwambia Bwana. Haleluya.
Jambo likija unamkumbusha Bwana kwamba Bwana, niko hapa na kuita, jambo hili limenishinda. Nimejaribu, daktari amesema ya kwamba sitapona. Nimejaribu katika maombi, nimeona ya kwamba bado naumia. Kwa hivyo ni wewe Bwana nakuita ya kwamba sina mwingine, ni wewe. Huyu Bwana atakuponya, maana uko chini ya madhabahu yake. Haleluya. Kwa hivyo tegemea madhabahu haya, anza kuomba ukiamini ndani ya madhabahu haya, Bwana atatusaidia naye atatufanyia njia ya kuendelea mbele. Haleluya. 14 nasema, maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu na ni Mungu mwenye wivu. Jina lake ni mwenye wivu, ni Mungu mwenye wivu. Haleluya. Basi kuna laana ambayo inaweza ikatusumbua, kwa sababu wewe ambaye umeshuhudia, nimesikia ushuhuda mwingi tu watu wakisema. Sasa huu ushuhuda ndio unakuwa sasa mtego katikati ya watu. Acha nikwambie, kuna mtu amelala ndani ya nyumba anasikiza. Kuna mtu ako hapo nje anakusikiza wewe unaposhuhudia ya kwamba umemwona Mungu akikusaidia, umeona Mungu akikupigania, mambo makubwa amekufanyia, watu wako wanasikia. Kwa hivyo hiyo ndio ushuhuda. Sasa usimwabudu Mungu mwingine. Haleluya. Usijaribu abudu Mungu miungu ingine, kwa sababu huyu Mungu ambaye anasema ya kwamba alikuchukua yeye amekuwa ngome kwako. Basi usijaribu kumwacha, usijaribu kuabudu mwingine, maana yeye jina lake ni Mungu mwenye wivu, na yeye ana wivu kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapokuona unazini, anapokuona unapinduka njia zingine. Nikisema kuzini, mtu anasema basi mimi nimezini saa ngapi? Hapana. Unapokeuka njia za Bwana umezini. Haleluya. Yeye umezini, maana yeye si ndiye Bwana wetu. Sasa tukienda kwa Bwana mwingine, hiyo tumezini tayari. So hapa tunaonywa ya kwamba tusije tukazini na mabwana wengine. Kwa njia gani tumezini na mabwana wengine? Haleluya. Wakati unaona mtu amefanikiwa mahali, amepata green card na wewe bado, sasa unaona lakini pale naona ni pazuri. Nimeona pastor wa kule kidogo ako juu. Kama kuna mwingine alisema ya kwamba unajua sisi pastor wetu kimwendea tu mueleze shida. Ako tu sawa ya. Anakupa ka 1000 unaenda nyumbani unakula, hauna shida. Pastor. Lakini sasa pastor akiwa ako chini kidogo hawezi toa hiyo 1000. Then wewe unaona huyu hafai. So unashuhudiwa. Naambiwa kwamba unajua nilikuwa sina pesa bwana. Kaenda kanisani nikashuhudia tu. Kasalimia mchungaji, baadaye nikaongea naye nikamwambia, pastor huku kwangu kubaya. Akaniachia 1000 nikakula. Sasa wewe unaanza na huyu pastor wetu huyu ukienda atakupa kweli. Huyu pastor hawezi akakupa huyu. Sasa hapo Mungu naye katika roho amekuona ukizini. Hapo sasa unaanza kuzini. Maana sasa unaanza kuona huyu Mungu wako hafanyi kazi, labda Mungu wa jirani, labda Mungu wa jamaa yako, labda Mungu wa rafiki yako ndiye anafanya kazi. Haleluya. Kwa hivyo hiyo umezini tayari. Kwa hivyo tumeonywa ya kwamba hautamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana Mungu, Bwana ambaye jina lake ni Bwana mwenye wivu, ni Mungu mwenye wivu. Kwa hivyo hauta Jaribu kuabudu miungu wengine. Haleluya. Hata mambo yakizidi, hata ugonjwa ukija kiasi, watu wanaanza kuambia pole pole, mtu anakuwa pole pole. Wewe bado mwamini Bwana, sema ya kwamba Mungu, wewe ndio uliyeniumba, utanisaidia. Namuona Ayubu alipoaibisha shetani mpaka akakimbia akarudi kwa Mungu, akasema hapana, huyu mtu ni mali tu ndio nimpatia. Maana walitumia njia zote, bado anasema bado namwabudu Mungu, hata nikufe bado najua kuna Mungu tu, hata niwe namna gani, mimi tumaini langu ni kwa huyu Mungu. Haleluya. Ikatokea ghasia, watoto wakapigwa wakawawa wote kwenye vita. Ripoti ilipomfikia yeye, bado anasema ni Mungu aliyenipa na ni Mungu amechukua. Mali zake zikaisha, ng'ombe wanakufa. Akasema hii mali ni ya dunia hii, nilizaliwa uji, nitarudi uji kwa Bwana. Sikuwa na nguo nilipozaliwa, sasa Bwana, hizi vitu zote ni zake. Haleluya. Hakushtuka, hakuhangaika, hakuona ya kwamba kuna uzito. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Ayubu akashinda majaribu. Walipomwambia vijana wako wameenda, bado alimtegemea Mungu, akasema Mungu ametoa, alinipa, amechukua. Shetani akaona aibu, akarudi kwa Mungu akasema, huyu mtu nimejaribu, lakini sasa labda pengine. Akamwambia hapana, nilikupa vyote ujaribu, lakini roho yake iko mikononi mwangu. Haleluya. Ayubu akashinda, na sasa hivi tuna furaha ya kwamba alitupa mfano wa imani nzito, imani ambayo haiwezi badilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nataka kuambia wewe ambaye uko mahali hapa ya kwamba imani ambayo nataka ukae nayo iwe nzito kama ya Ayubu. Hata uone jambo gani, simama tu kwa misingi ya kwamba tunaye Mungu wetu ataniokoa. Haleluya. Usibabaike, usibabaike. Hata wakupa habari mbaya namna gani, usiwe na shaka, kunaye Mungu ambaye anajua sababu na chanzo chake. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. 14, maana 15, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao. Mtu mmoja akakuita ukaila sadaka yake. Haleluya. Kweni makini pia huku. Nimesema tumekuja mahali pageni. Kwa hivyo tunaambiwa pia uchunge usije ukaenda ukakuwa najisi, ukanajisika kwa kukula vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Haleluya. Yaani wewe umeitwa kwa sababu wewe sasa uko hapa, unapata tu marafiki huku ndani, unaingia ingia, hautaki kujua nini, vitu vilivyo najisi, vitu vya uchafu, dhambi zote zinafanyika hapo, hatu wewe unakaa kwa sababu wewe umeokoka. Sasa tunakupata kwa virumu vingine vibaya vibaya huko, hatu wewe umeokoka. Jichunge usije ukanaswa, hawa watu wasije wakakufanya mtego, isije kawa sababu ya uokovu wa wengine kusimama. Haleluya. Vijana mnapotembea huku ndani ndani kwa sababu ya kujua watu na kuhubiri Injili, jihadharini sana na hizi mitego. Kuna wale ambao watawawinda ili kuwaangusha katika imani, watajifanya marafiki ili wawaangushe nyinyi. Kwa hivyo simameni thabiti kwa imani, tukaweze kukomboa nafasi hii, tukaitumie kwa ajili ya kazi ya Mungu. Haleluya. Kuna watu wengi sana wametamani Kufika sehemu kama hii, lakini hawafiki. Lakini tumesafiri kiwango mpaka tumefika. Bwana wacha aonekane mahali hapa. Kupitia kwenyu Bwana atazalisha watu wengi sana, maana tabia zenu zitakuwa tofauti, tabia zenu hazitakuwa za kufanana na wale wa nje. Watu waanze kutamani tabia hizo ya kwamba ni nzuri. Haleluya. Watu watakuja tu. Tulikuwa tunaambiwa kitambo ya kwamba msichana mzuri mwenye tabia nzuri hufanya boma likaheshimiwa, na hata kumbe nyinyi ni wabaya tu, lakini kwa sababu kuna mtu mmoja mzuri msichana, watu wataliheshimu na kusema kwamba lile boma ni nzuri. Haleluya. Kwa hivyo tuwe na tabia nzuri, tufanye boma hili kuheshimiwa, tufanye madhabahu haya kuheshimiwa. Watu waulize ya kwamba huyu kijana anatoka wapi? Ha? Huyu mama anatoka wapi? Madhabahu yale madhabahu ni mazuri, yamemlinda, yamemtunza. Kinywa chake haneni maovu, haneni tabia mbovu, ananena baraka. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nilisema sitaki niende maneno mengi, nataka tu tukaweze kusimama. Nataka tufungue, tuendelee kupanuka, tujulikane mahali hapo, watu wajue ya kwamba kuna kanisa, kuna watu wanaomba mahali pale. Kwa hivyo Bwana atende jambo siku ya leo. Uombe, uambie Bwana ya kwamba mahali pale tunataka anga ijue ya kwamba kuna watu wa Mungu wanakuja mahali pale. Mungu atangulie ili tukaweze kuona nguvu mpya. Karibu sana.